Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo katika siasa hizi za dunia, bado ni India na Marekani. Kwa hiki ambacho India alikuwa anakilalamikia, yaani kuwa yeye anahusikaje na vita vya Urusi na Ukraine, ni baada ya kuwa Donald Trump anataka yeye asikilizwe kama rais wa dunia. Chochote anachokiongea basi anataka watu waweze kukisikiliza bila kujali, bila chochote, anataka watu wasikilize. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuwa kushindwa kwa kauli za Donald Trump alizokuwa ameziahidi mwanzo kuwa akiingia madarakani basi ndani ya siku moja vita vinavyoendelea duniani vitakuwa vimeisha. Basi baada ya kuwa zile kauli zimeshindwa, matokeo yake sasa ameanza kutupa lawama kwa watu wengine. Ndio ilikuwa nakuambia pale ambapo India ilikuwa maana Marekani, Donald Trump mwenyewe alisema kuwa India kuendelea kufanya biashara na Urusi ni kuendelea kusapoti kitu anachoita ni Russia War Machine. Yaani vile raia wanavyokufa kule Ukraine, basi na huyu India anahusika kwa sababu yeye India ndiye ambaye anawasapoti Warusi waendelee kuua kwa kufanya naye biashara. Kwa nilikuambia hiyo kuhusiana na Ulaya wenyewe wanavyofanya biashara na Urusi. Sasa ungedhani kuwa wangeanza na hawa, lakini ndivyo hivyo. Huu ni unafiki. Na mwanzo kabisa, kama mnakumbuka, tuliwaambia India kuwa kushirikiana na Marekani sio salama sana kwao, kwa sababu hawa mwisho wa siku ni mabeberu tu. Yaani India hilo ungetakiwa walijue mapema sana kuwa hawa ni mabeberu na walikuwa wanashirikiana nao, lakini Marekani alichokuwa anakitafuta, alikuwa anataka kuitumia India kuwaumiza Wachina, kumuumiza Mchina au kupigana na China. Na usisahau kulikuwa na migogoro hiyo kati ya India na China. Kwa hiyo Marekani aliingia pale si kama rafiki, no, ila ni kama anaonekana kama kuisaidia India, lakini kifupi ilikuwa ni kutaka kuiangusha China kwa sababu China imekuja juu sana na Marekani, jambo ambalo asingelipenda hata kidogo. Kwa hiyo namna sasa mambo yanavyoenda au mambo namna yalivyoelekea, nataka unisikilize vizuri hapa mwana ukuu wa Mwafrika ili uweze kuyaelewa haya mambo namna yalivyo. India kwanza wamesema kuwa hawako pale kupokea orders kutokea nje ya India au hawako pale kufundishwa, kupewa lecture na Marekani, ila wao wako pale kwa ajili ya interest za India. Wako pale kushughulika na raia bilioni 1 na milioni 400 wa India, na sio kusikiliza maagizo kutoka Marekani au kusikiliza maagizo kutoka nje, na sio kupangiwa pia ni nani wa kufanya naye biashara na ni nani wa kuto kufanya naye biashara. Kauli hizi zimetolewa na waziri wa mambo ya nje, lakini zimetolewa pia na rais yule mwanamama, na zimetolewa pia na waziri mkuu Narendra Modi ambaye ndio walikuwa wamekaribishana na Donald Trump katika urafiki huu kuwa sisi ni marafiki na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo wamesema hawako hapo kwa ajili ya kupokea oda kutoka nje, wako pale kwa ajili ya maslahi ya taifa la India. Ndicho ambacho wamekiongea wanani Wahindi na viongozi wao hao. Lakini nataka ujue jambo moja kuwa ukiachilia mbali hivi vikwazo ambavyo Donald Trump amekuwa akiviweka dhidi ya Urusi kwa sababu eti Urusi anaendelea na vita, jambo ambalo lilikuwa sio jambo zuri. Ukiachilia mbali hiyo, nataka ujue kuwa Urusi na Marekani bado wanafanya biashara. Sasa kama kweli vikwazo hivi, maana hata Donald Trump si alitoa siku 50, baadaye alipoona amepuuzwa akasema tena anatoa siku 10 ili Urusi aache kuendeleza vita pale nchini Ukraine. Okay, alafu mwisho wa siku akasema tarehe 8 mwezi wa 8, ambayo ni siku ya Alhamisi ya kesho, tarehe 8 mwezi wa 8 2028 kwenye 2025 kwenye hii 8/8, manake wasipoacha vita basi Putin alisema ataongeza tena vikwazo zaidi kwenye biashara ya Urusi na Marekani.
Kwa sababu bado mpaka sasa wanafanya biashara. Ukiachilia mbali hilo, ni kuwa kwenye utawala wa Donald Trump, tukiongelea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano, Marekani pamoja na Urusi wamefanya biashara ya dola za Kimarekani bilioni 3. Dola za Kimarekani bilioni 3. Wanafanya biashara kwenye bidhaa kama vile chuma, kwa sababu Marekani anategemea chuma kutoka Urusi. Wanafanya biashara hiyo, na amefanya hiyo biashara kwenye kipindi cha Donald Trump. Ukiachilia mbali kule nyuma wakina Joe Biden, tunaongelea kipindi cha Donald Trump ambaye anasema kuwa India ndio anaifuel Urusi ili iendelee kupigana vita. Ukiachilia mbali hilo, yani wanafanya biashara na Marekani wakati tayari Donald Trump yuko kwenye ofisi pale Marekani. Wanafanya biashara ya chuma. Lakini hii biashara ya chuma wakati wa Donald Trump wamefanya kwa asilimia kama 23. Okay, ukiachilia mbali hilo, wanafanya biashara ya uranium. Uranium kwa ajili ya mitambo ya nyuklia kule Marekani. Uranium hii Marekani ananunua kutokea Urusi. Sasa kama Marekani ananunua kutokea Urusi na huku analaumu mataifa mengine yanayofanya biashara na Urusi kuwa wana support hii war machine kwa kauli alizoziongea yeye, kama ni hivyo, hebu naombeni mniambie, naombeni na nyinyi hapa ndugu zanguni, na nyinyi mweze kuniambia, je, unaona unafiki ulipo? Ndio maana India sasa na wao wameamua kutoa huo unafiki wa nani, wa Marekani, uweze kwa unatulecture sisi kuhusiana na kuwa sitaki nyinyi mfanye biashara, sitaweka vikwazo, sitaweka hivi na hivi. Ndio maana akaweka asilimia 25 ushuru. Baadaye akasema India wasipofanya hivyo, wasipoacha kununua bidhaa kutokea Urusi, tutawawekea asilimia 100 ushuru. Mbona Marekani haijaacha kufanya biashara na Urusi? Ili waseme kuwa sasa sisi hatufanyi biashara na nyinyi. Ndio ile siku zote tunawaambia Urusi ni lidude likubwa. Marekani, there is no way unaweza ukaitenga dunia, ukaitenga Urusi katika uchumi, kiuchumi katika ulimwengu huu. Huwezi ukaitenga Urusi katika hii dunia. Ndio maana kwao wanafanya pia biashara ya uranium, lakini pia vile vile wanafanya biashara ya mbolea kutokea Urusi, mbolea bora kabisa kutokea Urusi. Na nikukumbushe kitu kimoja zaidi, watu wa Ulaya waliweka vikwazo, na walipoweka vikwazo, lakini waliacha mianya, loopholes, ambayo mianya hii wameiacha kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara na Mrusi. Okay, wao kama nchi zinatangaza kuwa sisi tumeweka vikwazo, tumemwekea vikwazo Urusi, lakini huku nyuma ya pazia wameacha makampuni yaendelee kufanya biashara na Urusi. Alafu huku wakisema hayo ni makampuni, sisi sio nchi. Lakini kumbuka makampuni haya yanafanya biashara na kurudisha tena haya mafuta pamoja na gesi ambayo waliikataa kutokea Urusi, alafu ndio inayoendelea kunufaisha haya mataifa. Ndio maana unaona kwenye kipindi ambacho mataifa ya Ulaya yameweka vikwazo kwa taifa la Urusi kwa bidhaa za Urusi, yani ikiwa ni mafuta pamoja na gesi, ndio kipindi ambacho taifa kama la Hispania limefanya biashara kubwa sana na Urusi, limenunua gesi na mafuta mengi sana kiwango cha juu sana kutokea Urusi. Ni kwa sababu ya hizi loopholes au hii mianya walioiacha ya makampuni ya Ulaya kuendelea kufanya biashara na Urusi. Kwa hiyo, je, unawezaje kuitenga Urusi kwenye ramani ya dunia? Unawezaje kuiondoa Urusi? Ndio maana kumbuka kile kipindi Urusi ilikuwepo katika yale mataifa yanayojenga hii G8, lakini baadaye walipoiondoa ikabaki ni G7. Bado wasema unawezaje kuitoa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa? Kwa sababu Urusi ni taifa kubwa. Kwa hiyo angalia sasa, huyu ni Marekani ambaye anafanya biashara na Urusi na huku anamwambia India, sitaki kufanya biashara na Urusi kwa sababu kufanya biashara na Urusi ndivyo unavyosababisha ama kuendeleza hiki ambacho Urusi anakifanya ndani ya Ukraine. Ni wewe unasababisha watu waendelee kufa ndani ya Ukraine kwa kuendelea kumsupport Urusi. Kwa hiyo huu ni unafiki ambao wanatumia sana watu wa Magharibi. Ndio tunarudi pale pale.
Marekani hana adui wa kudumu, hana rafiki wa kudumu, isipokuwa ana maslahi ya kudumu. Ndicho anachokiangalia Marekani. Ndio maana wakasema India wangeweza kujua na kuelewa kuwa Marekani anataka kuwatumia kupigana na China, ambaye China ndo angekuwa rafiki mzuri sana na India. Sasa hivi anaiambia India usinunue kule mafuta. Mbona China anaendelea kununua mafuta huku nini? Huku Urusi pamoja na Iran. Na ukumbuke huyu India, amini China, mafuta anayonunua Urusi na Irani, yeye hana vikwazo, hana hivyo, kwa sababu wanajua tena Urusi ni lidubwana likubwa na lenyewe. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli unafiki wa watu wa magharibi ni wa hali ya juu sana, na huu mataifa haya mataifa ambayo yana ushirika na Marekani yanatakiwa yaweze kujua hilo jambo na waweze kujiepusha naye sana, kwa sababu ni mtu ambaye sio wa kuaminika. Ni taifa ambalo sio taifa la kuaminika, taifa hili la Marekani. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika.